Wanasayansi wa Urusi wamechapisha taarifa ya kwanza juu ya chanjo ya virusi vya corona, wakisema kuwa vipimo vya awali vimeonyesha ishara ya chanjo hiyo kuuwezesha mfumo wa kinga ya mwili kupambana na virusi. Ripoti iliyochapishwa na jarida la kitabibu la Lancet lilisema kuwa mshiriki aliyepewa chanjo hiyo aliweza kutengeneza sehemu ya protini ya damu inayoweza kuua virusi, bakteria na vimelea wengine hatari wanaoshambulia mwili wa binadamu, na haikuwa na athari yoyote. Urusi iliidhinisha chanjo hiyo kutumiwa ndani ya nchi mwezi Agasti, ikiwa ni nchi ya kwanza ulimwenguni kufanya hivyo kabla ya kuchapishwa kwa data juu ya ufanisi wa chanjo. Wataalamu wanasema majaribio yalikuwa ni madogo sana kuweza kuidhinisha ufanisi na usalama wa chanjo hiyo, lakini utawala wa Urusi umesifu matokeo ya chanjo hiyo na kuyataja kama jibu kwa wakosoaji. Baadhi ya wataalamu wa nchi za magharibi wameelezea hofu zao juu ya kazi ya Urusi, wakisema kwamba watafiti huenda walitumia njia fupi kutengeneza chanjo hiyo. Mwezi uliopita, Rais Vladimir Putin alisema kwamba chanjo hiyo imepita vigezo vyote vya uchunguzi na mmoja wa watoto wake wa kike alipewa chanjo hiyo. Majaribio mawili ya chanjo yanayofahamika kama Sputnik V yalifanyika Juni na Julai, jarida Lancet lilisema. Kila jaribio lilihusisha watu 38 waliojitolea kupewa chanjo, ambao walipewa dozi ya chanjo na baadaye wakapewa kichocheo cha chanjo wiki 3 baadaye. Washiriki waliokuwa na umri kati ya miaka 18 na miaka 60 walifuatiliwa kwa siku 42 na wote miili yao ilitengeneza protini ya damu ya kinga dhidi ya virusi na bakteria katika kipindi cha wiki 3. Miongoni mwa athari za kawaida za chanjo hiyo zilikuwa ni maumivu ya kichwa na maumivu ya viungo. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa kwako na Mbaruku Khan kutoka Clouds Digital.